Matayo mlango wa 24, kichwa cha somo la leo kinasema mambo yatakayotangulia kurudi kwa Yesu, mambo yatakayotangulia kurudi kwa Yesu. Tumesomewa mistari 28 ya kwanza ya kitabu cha Matayo mlango wa 24. Mlango mzima una mistari 51. Lakini leo tutasoma hiyo 28 kama tutaweza kufika huko, tutabidi twende kwa kasi kidogo tuweze kumaliza mistari 28. Huu mlango wote na mlango hata unaofuata mlango wa 25, milango miwili ya ni kama mahubiri ya mwisho ya Yesu. Baada ya hapo mlango wa 24 na 5, baada ya hii miwili mlango wa 26 ndo anaanza kuiweka ile Pasaka mpya na kukamatwa kwake na kufa kwake. Kwa hiyo na hii milango miwili 24 na 25, hasa 24 anaeleza hatima ya ulimwengu huu kimsingi. Mwisho wa dunia hii. Ndicho anachoeleza pale, na kuna milango pacha. Biblia nzima pacha kwa maana kitu kinachofanana kingine. Kuna milango mingine, kwa mfano mlango wa 21 wa Luka, Yesu ndipo aliyoongea kwenye Luka, ndipo yaliponukuliwa hayo maneno. Hata mlango wa 17 aliyaongelea kwenye Luka hiyo. Na Marko mlango wa 13 kayaongelea. Kwa hiyo unaposema Mathayo 24 unakuwa unaisoma sambamba na Luka 21 na hata Luka 17 kuna vitu vyake viko humo. Lakini na Marko 13, Mathayo 24 inaenda sambamba na Marko 13 pia. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mwishoni mpaka mlango wa 5 anaongelea habari za kurudi kwake. Paulo anaongelea habari za kurudi kwa Yesu Kristo hasa katika muktadha wa habari za kitu kinaitwa unyakuo. Unyakuo anasema Bwana atakuja katika wingu na parapanda na malaika na nguvu, nasi tulio hai tutanyakuliwa lakini hatutawatangulia waliolala mauti. Huo mstari, hiyo mistari ya kwenye Wathesalonike 4 na kwenda mpaka 5 huwa inafundishwa sana katika siku za misiba. Hapo wanapakariri kariri kwa sababu kidogo wanakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo wanasema. Lakini na Wathesalonike wa pili mlango wa pili kuna maelezo mengi tu kuhusu kuwepo kwa kuja kwa mpinga Kristo. Mpinga Kristo ambaye ni kiashiria kikubwa cha kurudi kwa Kristo. Kwa hiyo mpaka atawale kwanza mpinga Kristo ndipo arudi Kristo. Kwa hiyo na ndio tunasema kwamba watu wanakuambia makanisani kwamba Yesu Kristo anaweza kaja, dalili zimeshatimia na nini? Anaweza kaja wakati wote. Haiwezekani kwa sababu Biblia imesema kwamba kabla ya kuja kwa Yesu Kristo lazima atawale mpinga Kristo. Kwa hiyo ni mbinu iliyotengenezwa na watu wa dini na shetani ili kusudi atakapokuja mpinga Kristo watu waweze kumpokea wakidhani kwamba ndio Kristo, kwa sababu wanamtegemea Kristo aje. Sasa akija naye fanana fanana na Kristo ambaye ni mpinga Kristo wanampokea wakidhani kwamba wanampokea Kristo mara ya pili. Na kundi kubwa litakuwa ni Wayahudi kwa sababu Kristo alipokuja mara ya kwanza Wayahudi si walimkataa. Kwa hiyo wao wanajua Kristo anakuja, lakini yule hakuwa mwenyewe. Lakini kabla ya kuja kwa Kristo atakuja mtu aliyejifanana fanana na Kristo na atakufa pia, atafufuka jeraha, atatiwa jeraha na kila kitu. Kwa hiyo Wayahudi watampokea kama ndo Kristo wao wakati wanampokea mpinga Kristo, na dunia itampokea. Kwa sababu Yesu alisema mwenyewe, anasema kwenye Yohana 6 anasema mimi nimekuja, Yohana mlango wa 5 anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu hamkunipokea. Mwingine, hajasema wengine hapana, anasema mwingine atakuja kwa jina lake mtampokea. Amen. Kwa hiyo tutakuja kwenye maandiko baadaye kidogo. Nilikuwa bado najenga msingi wa somo kwa sababu hili ni eneo, habari za ujio wa pili wa Yesu Kristo ni eneo ambalo kama mlivyoona limeelezwa kwa wingi. Hebu nenda katika vile vitabu vya manabii wa kale. Karibu sura zote 66 za Isaya utakuta kuna habari hizo. Japo yeye anaziongea katika giza fulani, haziko wazi wazi. Lakini unaona mtiririko wa habari zake kwenye sura mbalimbali. Nenda katika vitabu vya manabii wadogo wale akina Amos, akina Mika, akina Sefania, akina nani, wote hao wanaongelea habari za jua kutiwa giza na nini, vitu kama hivyo anaziongelea sana. Ujio wa pili wa Yesu Kristo ambao tunauona yani sura kubwa, na nisahau kutaja Ufunuo 6. Kitabu chote cha Ufunuo. Kwa hiyo zile sura pacha zinazoongelea ujio wa pili wa Yesu Kristo Ufunuo yote inaziongelea, lakini mlango wa 6 ule ndio umetoa sehemu kubwa sana ya utangulizi wa jinsi atakavyokuja, ukiwa unaongelea nyakati za utawala mpinga Kristo na nyakati zitakazotangulia kurudi kuwepo kwa mpinga Kristo. Huo mlango wa 6 tutaurejelea rejelea. Baadaye nilisema ndio neema ikitufunika na tukiwa bado hai tutakuja kuhubiri kitabu cha Ufunuo na nishafundisha mtiririko wa matukio ya siku za mwisho, nishafundisha nadhani kwa mwaka 2020. Ilikuwa kwa masomo kama 7 hivi, mfululizo. Lakini neema pia ikitufunika kabla hatujafundisha Ufunuo kama Ufunuo, tunaweza kufundisha tena hili somo. Kwa sababu Biblia, yani nimefanya uchunguzi kwa kweli nikiri. Nimegundua kwamba Yesu akifundisha kama yeye mwenyewe na mafundisho ya Agano Jipya, tafuta doctrine moja kubwa au fundisho moja kubwa linaloongelewa mara nyingi sana sana sana. Kwa kweli nilikuwa nadhani labda ni habari za wokovu. Yes, wokovu unaongelewa sana. Lakini ukichunguza sana utakuta kwamba ujio wa pili ni kama umezidi. Kwa sababu una na sura zake maalum hizo zote nilizozitaja. Luka 21, Marko 13, Luka 20, 17, hata Matayo 10, anaongelea Ufunuo kitabu chote lakini mlango wa 6, Wathesalonike karibu kitabu chote, vitabu vyote viwili vile, lakini mlango wa 4 na wa 5 kwenye kitabu cha kwanza na mlango wa pili kitabu cha pili. Kwa hiyo ni somo kubwa, lakini katika vitu ambavyo vimefichwa kwenye macho ya Wakristo, wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza ukawa shahidi ambacho watu kama hawaelewi kabisa, ni pamoja na hilo somo. Ni pamoja na hilo somo la ujio wa pili. Na niwahi kumsikiliza mhubiri mmoja akisema, mhubiri nilikuwa na maamini amini. Akisema habari za kurudi kwa Yesu Kristo huwezi ukazielewa kwa sababu haziko wazi kwenye Biblia, kama hazieleweki vile. Yaani kama zimechanganywa. Hapana. Yesu ametoka kusema, tulikuwa tunasomewa hapa. Anasema asomaye na afahamu. Yaani hawezi akasema kwamba asomaye na afahamu alafu akasema vimechanganywa. Alikuwa anamaanisha kwamba hiki kitu nilichokisema kiko wazi. Wewe tulia tu kakisome kakielewe. Tutafika huko baadaye. Kwa hiyo habari za ujio wa pili wa Yesu Kristo kwenye hivyo vitabu vyote nilivyosema, ukianzia na hii Mathayo 24 yenyewe, huwa ina mtiririko wa mambo yafuatayo. Ngoja niyaseme na ninadhani yako 12. Nitakuja yamkini kuyafundisha yenyewe sambamba na Ufunuo tofauti. Neema ikitufunika. Hoja kitu cha kwanza ambacho kinatokea kwenye ujio wa pili wa Yesu Kristo huwa ni habari za dunia kubadilika, kuongezeka kwa maasi, kuongezeka kwa dhambi. Naweza nikasema kitu kama hicho kilisha kuwepo. Ukirudi nyuma miaka tu 30, 50, ukaiangalia hiyo miaka kwenye uso wa dunia na karne zilizopita, watu tumesoma na historia na nini, na watu wengine wa kale kidogo walikuwepo, kwa kweli nyakati zilizo hizi zimetofautiana na nyakati kwa mbali sana na nyakati zilizotangulia. Kwa hiyo dunia dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anaweza kaja mpaka kiwango cha maasi kiwe kikubwa. Kiwango cha maasi ni kama kiashiria kikubwa cha mambo kuanza. Halafu kiwango cha maasi kinaleteleza kitu kingine kinaitwa anguko kuu. Lugha ya Kibiblia hasa kwenye King James, napenda kusoma King James ya Kiingereza ile, inaitwa Great Falling Away. Great Falling, anguko kuu. Yaani anguko kuu ni imani zinaanguka, zinatoka kabisa katika ule msingi. Wote watu wazima mlioko hapa na baadhi yetu wakubwa wakubwa, hasa wakubwa kidogo, mtajua kwamba zamani nyuma kidogo mlikuwa mnasikia watu wakihubiri habari za Injili, walikuwa wanaongelea habari za Yesu kweli kweli. Walikuwa hizi mambo ya kusema sijui njoo ukafanywe muujiza wako, sijui njoo upate sijui utajiri na nini, ni vitu vya juzi juzi tu. Anakwambia makanisa yatakapokuwa yamehama kutoka katika kuhubiri Injili. Mambo zamani nakumbuka tulikuwa tunaambiwa habari za mtu akipiga kulia mgeuzie na kushoto. Hivi vitu havipo tena, vimeshafutika kwenye makanisa. Haviwezi kufundishwa tena. Si ndio? Ndugu yako mkigombana, ukiwa na sadaka yako iache sadaka yako madhabahuni, nenda kapatane naye. Ukishapatana ndugu yako njoo ukatoe sadaka yako. Siku hizo nakwambia lete sadaka tu basi.
Inaitwa great falling away au anguko kuu la kiimani. Hivyo viwili vimeshikana pamoja. Ongezeko la dhambi na maasi kwa ujumla wa dunia na makanisa kuanguka. Nani anaweza kuniambia kwamba hivyo vitu havipo? Viko wazi. Viko wazi kabisa. Hivyo ndio viashiria vya awali. Somo la leo linasemaje? Mambo yatakayotangulia kurudi kwa Yesu Kristo au mambo yatakayoashiria. Nimeyatoa kichwani mwangu? Hapana, nimesoma Mathayo 24 nikailinganisha na sehemu nyingine, na of course nimekuwa nasoma haya maandiko kwa muda mrefu. Kwa hiyo niko najaribu tu kuyafafanua. Baada ya anguko kuu na ongezeko la maasi duniani, na picha nyingine huwa anasema kwenye Daniel, anasema ongezeko la maarifa. Hiyo ipo haipo? Ehe. Watu wana uwezo wa kutoka hapa. Ukirudi nyuma miaka 100 tu, hata baiskeli tu ilikuwa ni ngumu sana kuitengeneza. Redio yenyewe imeanza kufanya kazi miaka 1935. Tulisoma kwenye historia yake na nani na ndege hivyo vitu kama hivyo. Miaka yote mwanadamu vitu hakuwa ameviweza. Lakini sasa hivi watu wana uwezo wa kutoka hapa wakaenda mpaka kwenye jua. Wakalipoza wakakaa humo wakarudi. Baada ya hayo mambo ya ongezeko la maasi na maarifa, hebu niambie, uvaaji wa mwanamke kuvaa suruali ni kitu chenye miaka 300, 500, 700, 1000 iliyopita? Ni kitu cha hivi karibuni. Mpaka aonyeshe viungo vyake kwenye lile vazi lake. Ongezeko la maasi. Yesu hajakosea point hata moja. Tutaendelea kuthibitisha. By the way, unapohubiri somo kama hili unakuwa unapata shida kidogo kwa sababu ni mambo mengi na watu wanakuwa hawayajui. Kwa hiyo ukitaka kwenda mbele unakwama, unarudi nyuma, unafafanua vitu vidogo vidogo, kwa hiyo unaweza kushindwa kusogea. Kwa mfano tuanze kuisoma Mathayo 24. Bado niko najenga msingi wa hili somo. Hoja baada ya hayo mambo ya ongezeko ya hayo mambo na nini, kunaanza sasa kitu kinaitwa mwanzo wa utungu. Utungu ni taswira kama ya mwanamke anapokuwa anaenda kujifungua. Kabla hajaanza kupata ule utungu wa mtoto kuzaliwa, kabla hapo anapitia katika kipindi cha mwanzo wa utungu. Na hao ni maumivu, mwanzo wa maumivu. Hapo sasa ndo mpinga Kristo anakuwa anaanza kuchukua nafasi yake. Hicho ndo kipindi kitakuwa kimejawa njaa, vita na magonjwa. Hebu niambieni kwamba vita na magonjwa hamjaviona. Viko kwenye uso wa dunia. Unaweza kusema mbona vita vya zamani vilikuwepo? Vile vilivyoko kwenye uso wa dunia sasa hivi, ile taswira ya kidunia dunia. Zamani watu walikuwa wanapigana labda ukoo mmoja na ukoo mwingine, sijui mfalme mmoja na mfalme mwingine. Hivi ni vita vya dunia. Kwenye karne ya 10, karne ya 20, karne iliyopita ndiko kulitokea vita viwili vikubwa vya dunia. Hakuja kuwepo kitu kinaitwa vita vya dunia kwenye makarne mengine yote ya nyuma. Na ujio wa pili wa Yesu Kristo hauhusiki na kataifa kamoja au mkoa mmoja, hapana, unadili na dunia nzima. Ile mambo yote yanakuwa yanatokea kidunia kwa sababu anakuja kwenye dunia yote. Baada ya mwanzo wa utungu kunakuja sasa kipindi chenye kinaitwa dhiki kuu. Kitakuwepo kwa muda wa miezi 42. Siku 1260, miaka mitatu na nusu, nyakati mbili, wakati na nusu wakati. Hivyo vyote vipo. Baada ya dhiki kuu, hapo ndo mpinga Kristo atakuwa amesimika kweli kweli mizizi. Kutakuja kitu kinaitwa unyakuo. Yesu Kristo atakuja ndo atafupisha zile siku zilizokuwa ziwe nyingi akazifanya fupi, ananyakua walio wake. Baada ya unyakuo kunakuja kitu kinaitwa ghadhabu ya Mungu. Mungu anaanza kupiga dunia ya waliobaki ambao hawakunyakuliwa. Nayo ni kipindi cha miaka mitatu na nusu vile vile. Baada ya hapo kutatokea kitu kinaitwa vita vya Armagedoni. Mpinga Kristo, nabii wa uongo na mamlaka ya kishetani, dunia itakuwa imeshaharibika. Lakini wakati huo sasa hatupo kweli kweli, watu waliomuamini Yesu Kristo. Vita vya Armagedoni vikitoka kutakuwepo na hukumu ya mpinga Kristo, mnyama anaitwa. Mnyama wa kwanza na mnyama wa pili wanahukumiwa, wanatupwa katika ziwa la moto. Baada ya hapo Kristo tarudi, inaitwa mara ya tatu ya kurudi kwa Kristo kuja kutawala duniani kwa muda wa miaka 1000, utawala miaka 1000 Yesu Kristo. Baada ya hapo kutakuwa kuna vita vingine kati ya shetani, kwa sababu wale watumishi wake washatupwa kwenye ziwa la moto, vinaitwa vita vya Gogu na Magogu. Baada ya vita vya Gogu na Magogu, wale wanadamu wote hata waliomuamini wasiomuamini Yesu wanafufuliwa, wanasimama katika kiti cha hukumu cha Mungu Baba. Kile kikubwa.
Baada ya hapo Mungu akisha hukumu wa kwake na wasio wa kwake. Sasa hapo ndo mwisho kuna kuja kitu kinaitwa mbingu mpya na nchi mpya, inapatikana katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 na 22, na hakuna baada ya hapo, hatujui kinachoendelea. Baada ya hapo Mungu ataanza utaratibu wake wa utaratibu mpya ambao sio huu ulioko kwenye ulimwengu wa sasa. Kwa sababu tutakuwa atatengeneza utaratibu mpya. Kwa hiyo sehemu kubwa ya maandiko inapatikana tu kwenye Ufunuo peke yake. Nimetaja mambo 12 yatakayotiririka, yatakayofuatana mpaka nyakati za mwisho. Hizo zinaitwa end time prophecy, mambo ya nyakati za mwisho au unabii wa siku za mwisho. Kama nilivyosema ni somo nadra sana makanisani, watu hawaelewi. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtu asiye kuna msemo mmoja wa Kiingereza unaitwa information is power. Mtu ukitaka kummaliza mtu, mnyime taarifa asijue habari za mambo fulani. Hata kama ana nguvu za namna gani, kwa sababu hajui kinachoendelea, atatekwa kirahisi. Kwa hiyo hilo eneo limewekwa kwenye giza kwenye makanisa. Hebu niambie ni kanisa gani unajua kwamba linahubiri chochote kuhusu hata kitabu cha Ufunuo basi? Kinachoshukia mambo hutalipata. Na wakitokea wakalihubiri, wanalihubiri kiuongo kabisa kwa sababu yaani unaona kabisa ndio sababu hata akihubiri huwezi ukalielewa. Sasa twende katika ile mistari 28 ya kwanza. Jamani nitakimbia kama sitaeleweka basi huu mtasari unaotoa unatosha kukusaidia kupata haya mambo. Kwa hiyo kitu kinasema mambo yatakayoashiria au mambo yatakayotangulia kurudi kwa Yesu Kristo. Tusome kutoka hoja ya kwanza inasema hekalu lililo, habari za hekalu kubomolewa. Lile hekalu alikuwa anahubiri Yesu Kristo pale Yerusalemu lilitangulia haraka sana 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 likabomolewa. Hem, tusome kuanzia mlango wa 24 mstari wa kwanza nasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hii inaweza ni kama utangulizi kwamba kweli haya mambo yalitimia. Baada ya Yesu Kristo kuondoka yapata mwaka kama wa 33 alipohukumiwa na kufa, ilipita miaka kama 30 tu. Lile hekalu likavunjwa. Kwa hiyo ni kama utangulizi, ni kama ukienda kwenye harusi kabla ya kupewa kile chakula jumla unapewa kama appetizer hivi. Unapewa kama kuna kamtori kanapita pale. Ni kama Yesu anasema kwamba mimi sinawaambia habari za unabii wa mambo yote ya nyuma. Ngoja niwape mfano wa haraka haraka. Ni hekalu litavunjwa na likavunjwa, halikuwahi kujengwa mpaka leo. Maana yake ni nini? Maana yake ina maana ya kiroho. Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa hajasema hekalu. Kwa hiyo ni taswira ya kuondoka kwa agano la kale, agano la hekalu na kuweka agano jipya, agano la kanisa. Na haviwezi vikasimama pamoja. Ndicho anachosema kwenye kitabu cha Wagalatia, sina muda wa kwenda huko, mwishoni mwa Wagalatia mlango wa 4 na 5 pale, anasema hawa watoto wawili lazima mmoja aondoshwe. Mtoto Ishmaeli, mtoto wa mjakazi hawezi akarithi sambamba na mtoto wa muungwana. Lazima aondolewe ili kusudi Isaka, na Isaka akiwakilisha sio Wayahudi, akiwakilisha waumini. Kwa sababu ni mtoto wa imani, wa mtoto wa imani maana yake nini? Mtoto ambaye wa ahadi. Ni taswira ya mtoto aliyotolewa na mapenzi ya Mungu. Wakati Ishmaeli ni mtoto aliyepatikana kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwenye Galatia naieleza vizuri na kwenye kitabu cha Warumi. Hizo doctrine mbili ziko pale. Hiyo doctrine ziko kwenye hiyo milango hiyo miwili. Kwa hiyo kanisa hekalu likabomolewa na halikujengwa tena kwa sababu haliwezi likajengwa sambamba na kanisa. Haviwezi vyote vikafanya kazi pamoja. Lazima kimoja kipishe. Yesu anasema litabomolewa. Naweza nikaendelea hapo, kuna hoja nyingi lakini kwa ajili ya muda ngoja nikimbilie kwenye hoja zinazofuata. Twende kwenye mstari kwa mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kubomolewa kwa hekalu ili kupisha kanisa, lakini ikiwa ni ishara ya Yesu Kristo kutimiza. Alikuwa anataka kuonyesha kwamba mambo nitakayowaambia mengine ni ya baadaye sana, labda mtakuwa hampo, lakini ngoja niwathibitishie kwa vitu vinavyoonekana papo kwa papo ili hekalu litavunjwa.
Na pia inatufundisha mambo mengine. Inatufundisha nini? Nataka kutuambia kwamba Mungu hajali sana majengo. Mungu hajali sana majengo. Kwa sababu humo ndipo Yesu Kristo alikuwa anahubiria watu. Watu waliokolewa mle katika lile hekalu la Yerusalemu la lililojengwa na akina Ezra na akina Zerubabeli baada ya kutoka utumwani Misri. Amini utumwani Babeli, samahani. Tuende katika hoja inayofuata, mwanzo wa utungu. Hii tulisema kwenye mtiririko yale mambo ya siku za mwisho, mojawapo la mwanzo mwanzo ni pamoja na kitu kinaitwa mwanzo wa utungu. Maana inaenda sambamba na ongezeko la maasi na nini. Ni kipindi kama kimoja kimoja, lakini vinatofautiana kidogo, lakini vinatokea wakati mmoja. So mwanzo wa utungu ni nini? Mwanzo wa utungu au utungu ni hali ya mateso. Wakati hayo mateso yako yanaendelea, utungu unaanza, wakati huo na dhambi imetangulia mbele. Kwa sababu chanzo cha nilishawahi kusema kwamba hii dunia ugonjwa wake sio corona, ugonjwa wake sio magonjwa sijui ya sonona. Leo nitafundisha habari ya somo la sonona. Magonjwa sijui ya akili na nini. Sio tatizo lake kubwa. Tatizo la dunia hii, ugonjwa wa dunia hii ni dhambi. Kwa hiyo ule utungu utakuwa unakuja sambamba na ongezeko la maasi na ongezeko la dhambi. Jamani, inawezekana nikawa labda nayasema haya kufurahishi sana na siko hapa kumfurahisha mwanadamu, lakini tujifunze kusema kweli. Hivi ni nani ambaye anasema kwamba yule jamaa anasema habari za dhambi inanitesa? Mimi mwenyewe inanitesa dhambi. Nani asiyeteswa na dhambi kwenye dunia hii? Hayupo. Tunapambana. Paulo mwenyewe anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 7, anasema ninapambana, yani ninachotaka nitende sicho ninachotenda, natenda kile nisichokitenda. Lakini lazima tuiseme ile dhambi. Tuichukie dhambi. Tuchukie kiburi. Tuchukie chuki, yani chuki ya kibinadamu ile sio ya kimungu. Tuchukie husuda, masengenyo, kijicho, hasira. Hasira nyingi ni sio za kimungu. Japo kuna hasira ya kimungu. Hasira. Tuchukie ubinafsi, tamaa. Tuchukie uvivu. Kwa mfano uvivu wa kutokusoma maneno ya Mungu, vitu vyote lazima tukatae. Kuto kufanya kazi ya Mungu, hivyo vyote ni matendo ambayo tuchukie ulevi, uasherati, uzinzi, maneno, mambo haya ambayo hayampendezi Mungu, picha chafu. Tukumbuke kuwalea watoto wetu katika njia zinazopendeza Mungu, kwa sababu kinachompata mtoto wako ndio kinakupata wewe. Sasa ndio mwanzo wa utungu unaenda sambamba na ongezeko la maasi. Hem tusome mstari wa 3 mpaka 10. Hem niasome maneno kwa haraka haraka kwa pamoja, alafu nitakuwa naendelea kukazia sehemu zisizoeleweka. Mstari wa 3 anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, niko naangalia hoja ya pili ya kwenye kitu hiki cha somo cha kurudi kwake Yesu Kristo, mambo yatakayoashiria au kutangulia kuja kwake, mwanzo wa utungu. Naomba kwanza niseme kabla sijasoma hii hoja. Hoja ya pili ya mwanzo wa utungu. Nini kinatokea ndani ya mwanzo wa utungu? Kabla sijasema hiyo nitangulia kusema kwamba nani nishaisema sijui, lakini nisisitize. Watu wengi wanakuambia saa yoyote Yesu Kristo anaweza akaja. Tujiandae, anaweza akaja kesho usiku. Naomba mjue kwamba haiwezekani kwa sababu Yesu anasema walimuuliza anasema utakapokuwa unakuja nini tutegemee? Ni nini hasa? Atasema, akasema kabla ya kurudia ule mwisho, kabla haujaja kuna hivi vitu hivi. Kwa hiyo hivyo vitu mpaka vipite ndipo tufikirie kuja kwa Yesu Kristo. Na unaweza kusema ni bora tumtegemee kwamba anaweza kaja wakati wote. Sio bora kwa sababu atakayetangulia kuja tumesema ni mpinga Kristo. Kwa hiyo lazima tukatae habari za kumtegemea Yesu wakati ambao hajaja, kwa sababu ukifanya hivyo uwezekano wa kuangukia kumpokea mpinga Kristo ni mkubwa. Na pia nitaka kusema kitu kimoja. Nitaka kusema kitu kimoja. Mtu yeyote aliye na roho wa Mungu, aliyemwamini Yesu Kristo, akasikia neno akakiri kwa kinywa akaamini moyoni, hawezi kumpokea mpinga Kristo. Biblia inasema iko wazi. Lakini makanisa yaliyojawa na Ukristo fake, makanisa yaliyojawa na wokovu fake. Yaani mpinga Kristo atapokelewa na watu wa makanisani walio wengi watakuwa. Kwa sababu watu watakuwa wanakimbilia wakadhani wanaenda kumpokea Kristo. Ndio anakuja mara ya pili.
Wengine watakuwa dini zote za dunia hii, hata wale ambao hawafanani na Ukristo. Nenda huko si Wahindu, si Waislamu, watu gani? Wanategemea ujio wa pili, ujio wa mamlaka fulani ambayo wanaita, kila mtu ana jina lake. Lakini Wayahudi wanamtegemea Kristo kuja kwa mara ya kwanza kwa sababu yule wa kwanza hawajui, wanaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo kwa Wayahudi atakapokuja mpinga atakayefuata, kinachotegemewa kwao ni ujio wa kwanza wa Kristo, ambao atakapokuja atakayekuja atakuwa ni mpinga Kristo. Kwa Wakristo walio wengi, makanisa yanaitwa ya Kikristo, nayo yako kwenye hatari kwa sababu yanamtegemea Kristo sio wa kwanza, yanamtegemea mara ya pili, lakini atakayetangulia ni mpinga Kristo, naye watamkumbatia. Na wasiookolewa watampokea kweli kweli. Na Biblia inasema mtu atakayemwamini mpinga Kristo, atakayepokea chapa ya mpinga Kristo, namba ya mpinga Kristo, ile 666 na kadhalika na nini, na chapa yake na sanamu lake, Biblia inasema ndio mwisho wake wa wokovu. Kama vile ambavyo ukishampokea Roho, ukishampokea Kristo, huwezi ukanyang'anywa na Roho wa Mungu kupitia kwa Kristo. Kama vile ambavyo unatengeneza unganiko la milele, vile vile mtu atakayempokea mpinga Kristo kwa jina, atapokuwa anakuwa anampokea shetani, lakini kwa jina la mpinga Kristo, naye ule unganiko litakuwa ni la milele, hawezi akapona. Ni maneno magumu kidogo. Ni magumu kidogo. Hem, semeni basi tu. Nataka kupata opinion. Yesu anasema wanafunzi wake kwenye Luka, kwenye Yohana anasema maneno haya, je, maneno haya yanawakwaza? Si vibaya tukawa tunajiuliza. Nadhani hayatukwazi, yana kidogo yanatushangaza kidogo na nini, lakini pia vile lazima tuyashangae katika kupenda. Katika kuyapenda, kwa sababu ni kweli. Alafu utapata hasara gani? Hivi kuna mtu unaweza ukapata hasara kwa kuijua kweli? Hasara utakayopata ni kwa kujua uongo. Kwa hiyo tuko tunaangalia hoja ya pili baada ya kuongelea utimilifu wa kwanza wa haya mambo kama dalili tu ya kuvunjwa kwa lile hekalu na lisijengwe mpaka leo milele, miaka 1000 karibu na 800 baadaye halijajengwa, litakuja kujengwa la mwisho la mpinga Kristo, kwa sababu haliji tena la Yesu. Yesu alishaliondoa akaweka kanisa, atashughulika na kanisa mpaka mwisho. Lakini mpinga Kristo ataleta la kwake ili kusudi atawale. Hoja inayofuata ndio mwanzo wa utungu unaopatikana sasa kuanzia Mathayo 24:3 mpaka 14. 3 anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faraga wakisema. By the way, mnaona ni faraga. Hiki sio kitu kilicho wazi wazi. Inawezekana na sisi hapa tunayasoma kwa aina fulani ya faraga, kwa sababu sio watu wengi wanajua hii kweli. Tuambie mambo hayo yatakuwepo lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Kwa hiyo kuna mambo mawili. Mambo hayo ya siku za mwisho yatakuja lini na hilo hekalu litavunjwa lini? Lakini wakaongeza swali la pili, dalili ya kurudi kwako tuambie, tutajua juaje kwamba kweli huko unakuja? Na Yesu alijibu dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Vitu vitatu vinaulizwa ndani ya swali moja na Yesu akavijibu. Mstari wa 5, wa 4, Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Unaona kwamba mwisho hauji haraka. Mstari wa 7 anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. Yaani kama mtiririko baada ya hapo anasema baada ya mwanzo wa utungu na mapigo juu ya dunia yote, kunaanza kutafutwa kundi dogo la Wakristo waamini wa Yesu Kristo. Anasema watawasaliti ninyi, wakati huo mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili Mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Watu wanaoweza kuteswa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Kwa kulishikilia, kwa kuliamini ni watu gani? Ni Wakristo wa kweli. Watu ni Wayahudi na nini? Wayahudi hivi mtu hivi Yesu wanamuua. Wanamkataa, wanasema sisi mfalme wetu ni Kaisari. Huyu hatumjui. Unaweza ukateswa kwa ajili ya adui yako? Hapana. Anasema ni kwa ajili ya jina langu mtateswa. Ndipo wengi watakapojikwaa na kusalitiana na kuchukiana. Biblia inasema ukisema tutakapokuwa tunasoma kwenye Ufunuo vitu vingine vigumu kuvieleza kwa wakati mmoja. Kwa sababu ni mtiririko wa mambo mengi yatakayokuwa yanatokea kwa muda mrefu kidogo kama miaka 7 hivi. Biblia inasema hizo nyakati zitadumu kwa muda wa miaka 7. Miaka 3.5 ya kwanza mwanzo wa utungu na dhiki ya kawaida, alafu miaka 3 ya mwisho na nusu tena miaka 3.5 ni mtawala mpinga Kristo. Na dhiki kuu ambayo itakatizwa hapo katikati. Kwa hiyo ilikuwa na anasema watasalitiana na kuchukiana. Ndipo Yesu alisema sehemu fulani, nakumbuka tulipokuwa tunasoma Mathayo 10 na sehemu nyingi nyingine, anasema baba atamsaliti mtoto wake ili auawe na mtoto atamsaliti baba ili kusudi auawe. Yaani itakuwa ni mvutano wa kiimani. Mstari wa 11 anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Ni mchakato wote huo kutakuwa na fukuto la kiimani, utasikia anga lote Bwana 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 Bwana. Wanaovuta moto, wanaotapisha nyembe, wanaotoa miujiza na nini na nini. Tutaiona pia inaongelewa baadaye kwenye wakati wa utungu wenyewe. Wakati wa utungu bado manabii watakuwa wako busy. Na kwa sababu hebu ngoja niulize, watu mliokuwepo zamani kidogo na mliosikia sikia na sisi tunaosoma historia kidogo na tuliokuwepo pia zamani, sio wadogo, wote ni wakubwa. Hawa manabii wengi na kelele kelele zao zilikuwepo nyuma miaka kama ya uhuru wa Tanzania? Hapana. Okay, nyuma karne 5 6 yalikuwepo? Hakuna. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba Yesu anaongea vitu vya nadharia nadharia. Anaongea vitu unavyoona kwa macho na vinatimia kwa kuviona kabisa. Anasema na manabii wengi watatokea uongo na kudanganya wengi, na kwa sababu kuongezeka kwa maasi. Biblia King James hajatumia neno maasi. Huyu maasi katai ni maasi, lakini kimsingi ni maovu, dhambi. Kuongezeka kwa dhambi kwenye uso wa dunia, upendo wa wengi utapoa. Yule anasema katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3. Timotheo wa pili mlango wa 3. Kama nitafika huko. Unajua haya mambo ni mengi. Kwa hiyo nitakayosema jamani mkubali tu ndio haya yaliyopatikana ambayo sitayasema, tujue tutakutana nayo. Kwa sababu nimeshasema hili somo nitafundisha mara nyingi. Kwa vyote vile. Lakini leo unakuwa kwa sababu unakutana nalo kwenye mlango, lazima ujali sana kukamilisha mlango kuliko hoja zote ambazo wakati mwingine ziko kwenye ule mlango. Ndio sababu Mungu akatupa sehemu nyingi sana za kurejelea. Kwa hiyo nitakaweza kurejelea nitarejelea. Lakini anasema kuongezeka kwa kwenye Timotheo wa pili 3 mwanzo anasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. By the way, wakati nafundisha somo la pili leo nitaigusa ile Timotheo. Timotheo wa pili 3. Timotheo wa pili 3. Siku za anasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wakorofi, wakaidi, wenye hasira, waliojawa tamaa, Biblia inasema wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wapenda fedha, wasio na suluhu. Ile hali ya nyuma kidogo wengine tuliiona. Wewe niwaambie hizi mabadiliko hizi nyakati nyingine zinabadilika wakati tukiwepo hai. Wakati mtu alikuwa nyuma anajaribu kujali jina lake lisichafuke, yuko radhi apate hasara. Yuko radhi adhulumiwe kitu ili kusudi Heshima yake itunzwe na kelele, asipige kelele, asifanye nini. Sasa hivi ni kinyume chake. Mtu anakuja anakunyang'anya ana kwa ana. Kwa ukali na hasira. Upendo wa wengi utapoa. Anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Naomba niseme mstari mmoja wa 13. Kwa sababu sijui kama nimesema nimeandaa kuubainisha. Ngoja nibainishe hapa. Niweke wazi. Anasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna fundisho huwa linatokea. Unaweza kukutana nalo sehemu fulani. Kwamba unaona sasa mtu anaokoka kwa kuvumilia mpaka mwisho. Kwanza ni watu wachache watakao kuwepo. Kwa sababu nyuma watu watakuwa walishakuwepo wakafa wakaondoka. Kuna vizazi vilipita karne za 15 na 6 na 5 na 3 na wapi huko. Anaongelea siku zile za mwisho mwisho kizazi kitakacho kuwepo wakati ule. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hana maana ya kuokoka kwenda mbinguni. Kanuni ya kwenda mbinguni, uokovu wa kwenda mbinguni, kuokoka dhidi ya jehanamu, uokovu wa rohoni ni kanuni inayohusu habari, sio kuvumilia, inahusu kuamini. Alikuwa anaongelea kuokoka mwilini. Kwa sababu kuna wengine wanauawa, kuna wengine wanateseka, wengine wanasalitiwa na nini. Anasema atakaye pambana, atakaye kuwa makini, akawa yuko macho, by the way, atakayeweza kufanya hivi vitu ni mtu anayejua hichi kinachoendelea. Lakini hao Wakristo ambao wanakutana kanisani wao, Bwana, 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 wa hivyo lazima watapigwa kweli kweli. Kwa sababu hawajui kinachoendelea. Lakini Mkristo anayejua haya mambo na haishi kwa nguvu zake, na ule ulinzi wa Mungu utaongezeka kipindi hiko, kwa sababu huyu ni mtu anayependa kujua kweli ya Mungu. Sasa mtu hataki hata kusikia unachokisema. Utahangaika na kumlinda, usema ngoja aende akutane na wale aliokuwa anawaamini amini. Alikuwa anaamini manabii wa uongo, ameokoka naamini manabii wa uongo, akiuguliwa anaenda siji kwa Maposa, siji anaenda kwa TB Joshua, siji nini. Anasema si waliamua kuamini manabii wa uongo. Wengine walikuwa wameokoka, wameokoka kweli. Hemwa ache wakaonje. Anasema utakula ulipopeleka mboga. Kama umpeleka mboga kwa manabii wa uongo, kula huko uone utakachokipata. Lakini wale watakaovumilia na Kristo katika mwili, anasema sehemu nyingine anaeleza, anasema watakapowafukuza katika mji mmoja kimbilia katika mji mwingine. Hayo maneno hayo ndiyo jinsi Kristo anavyotufundisha namna ya kuvumilia. Baadaye atatuambia na namna ya kukimbia. Si hapo sipaelewagi vizuri namna ya kukimbia, hata mimi bado najifunza. Lakini tutaliona. Mstari wa 14 anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Anasema katika mchanganyiko wa mateso hayo na nini na manabii wa uongo na habari njema ya kweli ya ufalme itakuwa unahubiriwa. Naweza kusema mahubiri tunayofanya haya hayakuwepo nyuma. Nani ajuaye kwamba yamkini haya ni sehemu ya mahubiri ya Injili na yanafika sehemu kubwa. Ili kusudi ukawe ushuhuda watu wasio ulikuwa hujue. Kulikuwa kuna mahubiri ya kweli, ushuhuda huo. Sasa hicho kipande cha maandiko kuanzia 24:3 mpaka 14, ngoja kidogo tujaribu thibitisha na kukipitia kwa ukaribu zaidi. Tusome kuanzia 3 mpaka 5. Anasema hata alipokuwa ameketi katika, nimesoma maandiko yote lakini ngoja tuende kwa ndani kidogo. Na tutamaliza tu naamini. Sijui tutamaliza. Anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie hayo mambo yatakuwa lini. Kwa hiyo tunaona kwamba anauliza hapo, hawaulizi kitu kimoja, anauliza mpaka mwisho wa dunia. Kuna watu, naomba tueleze, kuna watu wanakuambia ili somo lilikuwa inaongelea jinsi Wayahudi watakavyopigwa na lile taifa litakavyotawanywa likaenda Ulaya huko na nini kwa muda miaka yote. Sio kweli, kwa sababu hiyo ni sehemu ndogo tu. Waliuliza maswali matatu, mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni wa Wayahudi peke yao. Kwa sababu alisema tuambie mambo matatu. Haya mambo yatakuwa lini? Na nini dalili ya kurudi kwako? Je, Yesu Kristo atarudi kwa ajili ya taifa moja la mkoa mmoja? Itakuwa ni kwa ajili ya dunia. Kwa sababu anasema kama vile mwanga wa utakao jua au mwanga unavyotokea upande wa mashariki na kuangaza mpaka magharibi, dunia nzima. Kwa hiyo Sehemu kubwa ya hizi habari ni kitu kinachohusu dunia yote. Lakini watu wanakuambia Matayo 24 bwana msijali jali, hiyo ni ya Wayahudi tu. Wayahudi ndio dunia nzima. Taifa dogo, yani hali nadhani Wayahudi ukitafuta idadi yao na mikoa ya Tanzania minne mitano, sisi ni wengi kuliko wale watu. Yeye anachoongea anasema dunia nzima. Kwa hiyo hili somo sio la Wayahudi, ni somo la walimwengu. Anasema mstari ule wa 6 mpaka wa 8 anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi na matetesi ya vita, angalieni msitishwe maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Ngoja niwaambieni kitu kingine. Sikiliza, haya maneno yanahitaji kuthibitishwa kwa maandiko. Macho tu peke yake, kwa masikio. Mtu yeyote ambaye ana ufahamu mdogo akijua kiwango cha nyuklia zilizoko kwenye uso wa dunia hii atajua kwamba Yesu Kristo anachokiongelea kiko kwenye utimilifu kabisa. Je, hizi nyuklia zilikuwepo, dunia imekuwepo miaka, tunaelekea miaka kama 6,000 ukijumlisha vizuri, 6,000 na miaka kadhaa. Dunia ipo. Labda tunaenda 7,000 huko kasoro. Dunia ilikuwepo. Lakini haya mambo karibu yote yanayoongelewa ni mambo ya karne moja, miaka 50, miaka 30. Sasa nyakati zinazojifanana hazifanani na nyakati nyingine zote. Tukisema ni nyakati za mwisho na Yesu anasema ndo za mwisho. Zina vita. Na kweli vitu vilivyopo havifanani kwa sababu vita hata watoto wadogo wanafanyaga vita, wanapigana. Haongelei vita vya mtu na mkuki na anatumia mkuki na mishale. Vita vilivyoko kwenye uso wa dunia ni vikubwa na vinaendana na Yesu Kristo anaposema mtasikia habari za vita na mateso ya vita. Sasa anasema na tauni. Kwenye kitabu cha Luka ametumia neno tauni, sina muda wa kwenda huko. Magonjwa. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vitakavyokuwa vinaashiria. Vita, magonjwa na njaa. Ukisoma kwenye Ufunuo kwa ajili ya muda tena. Sina muda. Kwenye Ufunuo mlango wa 6. Sasa hii ni kama ili kusudi ujijulishe julisha mambo kidogo jamani. Nenda kasome mlango wa 6. Kama huwezi kusoma Ufunuo yote, soma tu mlango ule wa 6. Kuna wapanda farasi wanne. Anaanza mpanda farasi mweupe aliyekuwa ana upinde wanaita uta, akitoka ili kusudi ateke na lengo la kuteka. Huyu ni mpinga Kristo, mamlaka ya mpinga Kristo yanatokeza duniani. Baada ya hapo anakuja mpanda farasi mwenye rangi nyekundu, farasi mwekundu. Anasema ni vita na uwaji. Ndio hizi vita unazoziona hizo. Huwezi kuniambia kwamba kuna vita vingine vitakuja kwenye uso wa dunia vikali kuliko hizi nyuklia zilizoko kati ya mataifa kama Urusi na Marekani. Hebu niambie kitu kingine kitakachokuwa kikubwa kiasi hicho. Vingine tutakuwa tumekosa imani ya kuamini Yesu Kristo au tutakuwa tunataka kama kumfanya adanganye. Ungeniambia kwamba kuna vita vya bunduki, sawa, bunduki inatisha. Kuna vita vya mishale na mikuki, sawa, hivyo vilikuwepo hata wakati akina Daudi. Lakini kuna nyuklia ambazo ina uwezo wa kuangamiza kila kitu, kikaunguza kila kitu mpaka udongo. Lazima matetesi ya vita. Jamani, Yesu Kristo anayosema ni ya kupuuzia. Tuseme ukweli. Je, tuchague. Yesu ameyasema na tunayaona yanaendelea kutokea. Je, tuyaweke pembeni tuanze kusema baraka za Yesu Kristo, amani amani? Tutakuwa tunadanganyana na tutakuwa tumekuwa wajinga kama wao. Kwa sababu sicho alichokisema yeye, anachokisema ni hiki, kwa nini tusikiseme hicho na sisi? Hebu niambie Yesu Kristo alichowaambia aliposema siku za mwisho kutakuwepo na amani tele na watangazia amani wote. Mwaka wa 2023 ni amani tupu. Si hatuoni anasema vita, njaa, magonjwa, kuvunjwa kwa hekalu, kusalitiana, kuchukiana. Ndivyo anavyovisema Kristo. Ama tumwamini Kristo tuhubiri habari zake, ama tujitafutie mahubiri yetu wenyewe ya kibinadamu yaliyoenea kwenye makanisa huko. Tuko pamoja jamani?
Tuwe pamoja. Tuchague ama tuseme kama ni Kristo ndicho alichosema. Kama ni mwingine basi anaweza katafuta mwingine, lakini kama ni Kristo tutaenda kwenye maneno aliyosema Kristo. Hem tuendelee. Tuliona wote ugonjwa kama corona unafunika dunia nzima. Hakuna historia, nilikuwa nafanya historia hata magonjwa kama wanaita Spanish flu iliyokuwepo kwenye wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia. Kuna maeneo mengi ya dunia haikufika. Ilikuwa Ulaya tu kwenye mataifa ya Hispania. Ilikuwa ni magonjwa. Hata hiyo wanaita black disease iliyokuwa Ulaya kwenye karne za 14 na nini. Iliua wazungu tu wa Ulaya, tena Ulaya katikati na Ulaya magharibi. Lakini ugonjwa kama corona ulikuwa ulifunika uso wa dunia. Inawezekana haukuleta madhara ya kutisha kwetu, lakini sehemu nyingine ulitesa. Sasa kutakuwepo na tauni. Habari za njaa ni vigumu kudhibitisha, lakini ngoja niwaambieni. Hizi zinazoitwa mbegu za kisasa ambazo ukizipanda huwezi ukapata mbegu mwaka unaofuata, msimu unaofuata. Ni mpaka uende ukapewe na yule yule. Na hizo mbegu zinatokea Ulaya kwa wazungu wa Marekani. Siku atakapoamua akazishikilia mbegu zake, tutakula udongo au tutakula chokaa. Njaa itatokea hapo. Tuendelee. Tuje kwenye kipindi hiyo ni mwanzo wa utungu. Mwanzo mambo moto. Anasema kuna manabii wa uongo na nini na nini. Sasa tuje kwenye kipindi chenye dhiki kuu. Matayo humo kaongelea vitu vingine, anasema kutokupa manabii wa uongo na nini. Hivi jamani vinajitosheza. Ni masomo ambayo nimeshafundisha. Twende mbele kuanzia Matayo 24, tuanzie 15 mpaka 28. Pale tulipokuwa tumeishi. Mambo ya vita na njaa, manabii wa uongo na nini na nini, na kusalitiana na wingi wa dhambi na wingi wa maarifa na nini. Kuanzia 15 inakuja sasa mwanzo wa dhiki kuu na ambayo itakuwepo huku nyuma kulikuwa kuna mwanzo wa utungu pamoja na utungu pamoja. Kwa mfano wakati kuna vita kwenye uso wa dunia, maana mwanzo wa vita na vita vyenyewe ni mwendelezo tu. Kwa hiyo mwanzo wa vita ni mwanzo wa utungu. Vita vyenyewe ndio utungu wenyewe. Kwa mfano tuchukulie hapa katikati bei za mafuta zimepanda. Hali ya maisha imekuwa inapanda, Tanzania haipandi, dunia nzima. Ulaya mpaka wanaanza kutumia kuni. Hiyo huwezi kusema kwamba wako kwenye utungu kama kabisa kama utungu. Wako katika kitu kinaitwa mwanzo wa utungu. Wanaanza kumbe iko hivi, kumbe iko hivi. Lakini itakuja wakati wa utungu, wakati vita sasa vinalindima. Hiyo ndio utungu. Sasa baada ya vile vita na nini, ukisoma vizuri ni kama vitakomeshwa ili kusudi sasa aliyevikomesha aabudiwe, ndo wanasimika chukizo la uharibifu, ndo itakuwepo sasa dhiki kuu kwa watu watakaolikataa. Kwa sababu wakati huo halipo, halitawali, nguvu zake zipo lakini halitawali moja kwa moja. Sasa likisha simikwa chukizo la uharibifu aliyolisema Nabii Daniel. Tutakuja kuona kidogo Daniel kwenye mlango wa 12 na mlango wa 9. Ndo sasa kutakuwepo na dhiki, kuna hiyo itawaangalia Wakristo waliomwamini Yesu Kristo. Mstari wa 15 anasema tuko tunaangalia dhiki kuu sasa ambayo imetanguliwa na mwanzo wa utungu pamoja na utungu wenyewe. Anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile, anasema the abomination of desolation inaitwa katika kitabu cha katika King James. Ukitafsiri haliji moja kwa moja kama chukizo la uharibifu, kwa sababu desolation ni kama kipindi cha ukiwa. Lakini si mbaya tukisema chukizo la uharibifu, lakini ningeweza kutafsiri vingine mimi. The abomination of desolation. Lile lililo neno na nabii Daniel. Lile lililo neno. Tuende kuangalia Daniel alisema nini. Mlango wa 9 mstari wa 26 Yesu analirejelea, wewe tusikie Daniel alichosema. Daniel mlango ule wa 9 alianza kulisema kwenye mara mbili, alisema mlango wa 9 26 anasema hivi. Anasema Daniel 9:26 ndipo alipolisema mara ya kwanza. Anasema na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali naye atakuwa hana kitu. Masihi ni Kristo. Unaona Daniel anasema habari za Kristo. Atakatiliwa mbali atakuwa hana kitu, Na watu wa mkuu huyo ndo mpinga Kristo huyo. Atakaye kuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika. Tutakuja kuona nyakati zijazo kusoma kitabu cha Danieli kuna gharika fulani inaelezwa, na hata mwisho ule vita vitakuwako. Unaona kwamba anayeongea Daniel ndio alikuwa anasema Yesu Kristo, vita ukiwa vitakuwako ukiwa umekwisha kusudiwa. Anasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Ndio nisema miaka 7. Hii ni lugha anayotumia Daniel. Kwa nusu ya juma hiyo, nusu ya juma ni siku 3 na nusu. Siku 3 na nusu ambayo ndo kwenye lugha ya Kibiblia ndo miaka 3 na nusu. Akaikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na liko hekaluni hilo kwa sababu ndo sehemu ya kutoa sadaka na dhabihu. Daniel alisema katika mafumbo. By the way, Daniel wakati anamaliza unabii wake mlango wa 12 alitaka kuuliza, asema jamani mbona kama si Mungu akasema Daniel haya mambo ya nia baadaye sana haya kuhusu yafunge, nitakuja kuyaeleza kwa watakao kuwepo wakati huo. Yaani maneno kama hayo aliyotumia. Lakini baadaye Daniel naona Mungu akamfunulia tena akayasema kwenye Daniel 12 kidogo inaeleweka. Daniel 12 mwisho wa Daniel pale mstari wa 11 anasema hivi: na tangu wakati ule ambapo sadaka za kuteketezwa ya daima itaondolewa. Hapo ni kwenye hekalu. Kwa sababu mambo ya sadaka za kuteketezwa ni kwenye mahekalu. Ni kwenye hekalu, sio kanisani. Na sio ofisini au kwenye mamlaka ya dunia. Anasema na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Hiyo tutaisoma wakati wa kusoma. Kwa hiyo unaona kwamba chukizo la uharibifu alisema Daniel, lakini Yesu anarejelea kidogo. Turudi kwenye Mathayo 24, najua hatukuelewa sana lakini sio mbaya. Tumegusa gusa kidogo. Twende kwenye Mathayo 24 tumalizie yale maneno yaliyobaki. Mstari wa 16. Ndipo wale walio katika Uyahudi wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi na wakati wa Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuweko na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuweko kamwe. Anaongelea habari ya dhiki kubwa. Tuishie mstari wa 21. Sasa hapa kidogo kuna mchanganyo wa mambo. Maneno ya unabii hayako moja kwa moja. Sio mambo unaweza kaenda ukasoma moja kwa moja ukatoka umeelewa, hapana. Ni mambo yanahitaji pia uwepo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, na Mungu akaona una kiu ya kujua ile kweli. Lakini hapa kwa mfano anaingiza anasema wakati wa kukimbia kwenu msiwe na, anasema wakati wa kukimbia kwenu kusiwe na nini? Isiwe siku ya kusiwe kwa wakati wa baridi na wakati wa Sabato. Dunia haina Sabato leo. Kwa mfano ikitokea leo hii kukatokea kukimbia siku ya Jumamosi, huwezi kusema kwamba alikuwa anaongea na watu ambao bado wanaiabudu Sabato na alijua wataendelea kuiabudu Sabato hata kama ameiondoa. Kwa hiyo unaona kwamba inawahusu wa baadhi inapokuja kwenye swala la Sabato. Lakini baridi inahusikaje? Kwa mfano baridi inatuhusu sisi. Kwa hiyo anachotaka kumaanisha ni vitu vinavyoweza kuwa vikwazo vya mtu kukimbia. Kwa mfano kama kuna watu wanaoishika Sabato na sio kwamba uwezo ukaniambia kwamba mtu kama anaishika Sabato alafu kutokea vita utakataa kukimbia kwa vile kuna Sabato. Hayana maana hii. Kwa sababu utakimbia hata kama mtu anakimbia anamwacha mtoto wake ataogopa kukimbia kwa sababu kuna Sabato. Haipo. Alichotaka kumaanisha ni kwamba kuna vitu unaweza kukuta labda siku ambazo shughuli za usafiri hazipo kwa sababu watu wanakimbia kwa kupanda vyombo vya kwenda mbali. Siku hiyo vimefungwa na nini na nini. Basi ombeni siku ya kukimbia kwenu kuwe kuna uhuru wa kukimbia. Na kwa mfano kwenye nchi za baridi kuwe ni kipindi ambacho unaweza kukimbia tu mtupu kwa sababu hutakuwa, anasema kama uko ndani uko juu ya paa usirudi ndani.
Kama uko shambani usirudi uende uunganishe huko huko. Maana yake hutakuwa umejiandaa. Na akasema kwa mtu ambaye ana mimba, kukimbia kwa mtu mwenye mimba ni ngumu kwa sababu tayari ana uzito mwilini mwake. Nicho nataka kuongelea. Kwa hiyo naomba tuishie hapo kwa muda. Hebu tuendelee ule mstari wa 22 mpaka 28 anasema, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio watakatifu, hata walio wateule, walio muamini, kama ingewezekana. Lakini unaona kwamba haijawezekana. Lakini maana yake anachosema kwamba manabii wa uongo watakuwa wanatoa ishara. Hebu ngoja niulize. Manabii wa uongo lengo lao kubwa sana la huduma ni nini? Si ishara. Ni ishara na miujiza. Hata akiweka bango lake anasema njoo, anasema njoo utaona muujiza wako. Hajakwambia kwamba kuna habari za Yesu Kristo, kuna neno la Mungu, hapana. Hana haja nalo. Neno la Mungu linamhusu nini? Anataka ishara na miujiza ili kusudi umwamini, uweze kumpa pesa, yeye apate ujira wake, lakini aweze kukuunganisha kwa Kristo. Wewe unamlipa hela, anakula anachokula, anakupeleka kwa wahusika kwenye mamlaka ya giza. Kwa sababu huku nyuma mnakumbuka tuliona mlango wa 23 Yesu anasema ole wenu Mafarisayo wanafiki kwa sababu mnazunguka bahari na nchi kavu mkumtafuta mwongofu mmoja, mkishampata mnafanya mwana wa jehanamu. Yaani anakuja awe mtu wa ibadani kwenu, lakini mnampeleka kwenye uharibifu. Mnampeleka kwenye uharibifu. Kwa hiyo hata hawa manabii wa uongo kazi yao itakuwa ni kupeleka watu kwenye uharibifu. Ndio kazi yake. Anasema mstari ule wa 25 anasema tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Anasema hiki kitu sio kigeni kwenu, mna taarifa. Je, ngoja niulize swali. Makanisa yana taarifa haya mambo? Yako juujuu tu wanakuambia Kristo atakuja, Kristo atakuja. Hawana hata habari. Mimi nimeshakutana na Wakristo tena walioiva iva. Nikawauliza, mpinga Kristo ni nani? Mwambia sijui nini. Sina habari. Sijui chochote. Lakini Yesu Kristo anasema, anatoa sura nzima, anatoa kitabu kizima cha Ufunuo, anatoa sura nzima za sehemu nyingi za kwenye Biblia. Mkristo hajui. Lakini Yesu anasema msije mkasingizia kwamba mlikuwa mjui, kwa sababu nimeshawapasha habari. Mimi nakwambia wewe unayetufuatilia kutokea mbali na sisi tulioko hapa, mshukuru Mungu kwa sababu haya maneno yanahubiriwa kabisa. Kwa sababu Yesu Kristo ndo anasisitiza, anasema jamani, hii habari siwapite, mimi nimeshawaambia. Sasa watu ambao, kuna mtu mmoja anisha kusema habari zake. Nikasema habari za Matayo 24, anasema sasa unategemea nijue Matayo 24? Yaani kila kitu nimeweka kichwani. Nikasema kwani kichwani umeweka kitu gani? Hakipo. Hata kujua Matayo 24 inahusu nini? Yesu anasema asomaye na afahamu. Anaendelea anasema tazama nimekwisha kuwapasha habari. Watu hawana habari. No, tutakuwa tumeamua kujiangamiza wenyewe. Yesu anawekea msitizo kipaumbele kuliko hizo zinazoitwa baraka zilizo na ishara na miujiza za na actually anazipinga zilizojaa makanisani. Mstari ule wa 26. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, nyakati zinakuja ambapo Yesu Kristo ataanza kusema. Leo hii utasikia watu wengine wanakuambia nilienda kwa Yesu nikakutana naye nimerudi. Watu wameanza kujaa makanisani. Inawezekana nyinyi hamjakutana naye na mtakuwa mnakutana naye. Kule Nigeria vitu vingine, unajua hii dunia ni pana. Unaweza, Yesu haongei na vitu ambavyo unaviona wewe vyote. Vingine viko dunia sehemu nyingine. Kule Nigeria kuna sehemu watu wanalipa $700. Nilisoma kwenye gazeti na mtandaoni. Unalipa $700 kuonyeshwa kumuona Yesu na kuona njia yani uonyeshwe ngazi za kukupeleka kwake, upandishwe kwenye zile ngazi.
Unaipa dola 700. Yesu anasema wakiwaambia niko hapa msikubali, msisadiki, mkukatae. Mimi najua mtu tena sio mbali na mtu wa umumu alikuwa waliitwa waende kuonyeshwa Yesu kanisani pale TAG Tabata. Akaniambia kwamba alienda si akamuona alikuwa amepanda ngazi. Vitu vinahusika na ngazi. Hata wa Nigeria. Alikuwa amevaa sijui kanzu nini kama Yesu sio Muislamu havai makanzu wala sio padri. Anasema basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yuko nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam, kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Hii ni lugha ya mafumbo. Anasema kwamba hivi vitu havitakuwa vimetawanyika tawanyika. Ni kama kuna mzoga mmoja kuwepo, tai wote watakuja wakusanyike sehemu moja. Pale pale. Yaani hata tai walioko labda Singida huko wana taarifa mzoga wa kutosha unapatikana, wanakuja. Anataka kusema kwamba ujio wake utakusanyika sehemu moja alipo yeye. Hakutakuwa na Yesu wa jangwani, Yesu wa huku nini, hapana. Lazima mfano wa tai wa angani wanavyokusanyika kwa ajili ya mzoga. Jamani, naomba niishie hapa. Sikuweza kuyagusa mengi niliyokuwa nimepanga, lakini sio kwamba sijahubiri, nimehubiri. Nilikuwa na mambo mengi sana ya kuongelea hapa. Wiki inayokuja tutaendelea sehemu ya pili ya anapomalizia mlango wa 24. Mungu abariki sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kutujulisha mambo ya nyakati hizi tulizomo na nyakati zijazo. Mungu hujatuficha taarifa zako. Tunaomba basi tukawe na ufahamu wa maneno haya na makusudi yako yakatimizwe, ufalme wako ukajengwe. Mungu tunakushukuru. Asante Kristo, ni katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunapokea. Amen.